Anawaonyesha watu waliokusanyika wamuone Mungu jinsi anavyozungumza. Kazi ya nabii, mwinjilisti, mwalimu, mtume na nabii ni kuwaonyesha watu Mungu anavyozungumza, maanake anavyoongea. Hiyo ndio kazi yake. Maana yake ili wewe ulioko mahali hapa umuone Mungu akiongea, umuone Mungu akizungumza, akisema na maisha yako, akisema na nafsi yako, akisema na kesho yako. Maanake kazi ya mtumishi ni kukuonyesha wewe. Kazi yangu mimi ni kuonyeshe wewe Mungu anavyozungumza, anavyosema. Maana yake umuone akisema, umuone akizungumza. Hiyo ndio kazi ya mtumishi. Je, angalia ilivyo. Watu wanaonyesha Mungu anavyozungumza? Jibu hapana. Ila shetani ndio amekuwa akionyeshwa anavyozungumza. Uongo? Shetani ndio anayeonyeshwa. Maanake badala ya aonyeshwe Mungu akizungumza katikati ya kusanyiko la watoto, badala yake kazi ya mtumishi imekuwa ni kumfunua shetani, kumfunua mapepo, kufunua mizimu katikati ya kusanyiko la watoto wa Mungu. Neno la Mungu nasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Naona mtu amloze, nimeona vyema. Wewe unaona nini? Mtu anaona. Sasa kazi ya mtumishi wa Mungu ni kukuonyesha wewe umuone Mungu wako anavyozungumza, umuone Mungu wako anavyosema. Amen. Hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya nabii. Hiyo ndio kazi ya mwinjilisti. Hiyo ndio kazi ya mtume. Anakuonyesha kitu gani? Sasa watu leo wameacha kumfunua huyu Mungu kwenye kusanyiko la Mungu, badala yake anayefunuliwa ni nani? Watu wanamuona anayesema ni nani? Ni Ibilisi. Watu wanamuona anayezungumza katikati kwenye nyumba za ibada, anayezungumza ni Ibilisi. Mtu anaweza akasoma neno moja akafunika, yakaanza maneno ya kwake. Nilienda Kigoma nikakutana na Keti. Keti akanikonyeza. Aliponikonyeza nikasema ni pepo hilo. Maana yake akili yako tayari utaanza kusikia kwenye moyo, maana yake anayezungumza ni nani? Ni Ibilisi, sio Mungu tena. Utaanza kumuona nani anayezungumza ndani yako. Utaanza kumuona nani anayesema ndani yako? Ni Ibilisi. Utaanza kuona wachawi, utaanza kuona mizimu, hutamuona Mungu. Wakati mwingine mapepo kabisa wanalazimishwa kuulizwa, wanalazimishwa kuulizwa. Keti njoo. Kwa mfano anaulizwa, wewe nani? Ongea. Maana yake mapepo huwa wanajibu kile mtu anacho, yani unachouliza pepo ndio huwa anajibu. Si umenielewa? Wewe nani? Maana yake atakujibu sawa sawa na ulivyomuuliza. Atasema mimi ni Makata. Umetoka wapi? Nimetoka baharini. Anajibu sawa sawa na ulivyouliza. Sawa eh? Si umenielewa eh? Unataka kufanya nini? Nataka asisome. Sasa simuone maana yake anajibu ulicho, yani kama vile unamcontrol.
Umeona hapa na mcontrol. Yaani yule pepo kama vile unamuongoza nini cha kufanya. Si umenielewa vizuri? Sasa ndio maana kazi kakae. Kazi ya mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu ni kumsemesha Mungu, kumfanya Mungu aanze kuongea kwenye moyo wako, kwenye fahamu wako, kwenye fikra zako. Si umenielewa? Aanze kuongea kwenye akili yako. Haya, tunaendelea. Jambo namba 4. Kazi ya mtumishi hizo, anasababisha watu waliokusanyika wamsikie Mungu sauti yake. Anasababisha watu waliokusanyika waanze kumsikia nani? Maana wamsikie Mungu, sio Jeremia, hapana. Wamsikie Mungu, wasimsikie shetani. Wamsikie Mungu akizungumza. Hiyo ndio kazi yake. Kazi ya mtume, nabii, mwinjilisti na mwalimu. Hiyo ndio kazi yake. Sasa angalia leo kinachofanyika. Angalia leo kinachofanyika. Mungu akufungue macho yako. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu ayaangazie macho yako. Ni kufanya watu wasikie sauti ya Mungu, ya baba yao. Neno la Mungu nasema kwenye Yohana 10, kondoo wangu wanaijua sauti yangu, nao wanaisikia. Wanaisikia, nami ninawajua. Unaona, kazi ya mtumishi ni kufanya waisikie sauti ya baba yao. Sauti. Kwa mfano, baba yako ukimsikia anaongea tu utajua ni nani? Ni baba. Kuna watu akikupigia simu haihitaji umuulize wewe nani. Maana yake ile sauti ukisikia tu utajua anayezungumza hapa ni Fremont. Ukisikia tu utajua anayezungumza ni Rehema. Sasa neno la Mungu linasema kondoo wangu anaijua sauti yangu. Sasa kazi ya mtumishi ni kufanya waisikie sauti ya baba yao aliyewazaa, aliyewaumba, ambao sauti ya baba yako ni Mungu wa kweli. Maana yake neno, mafundisho ya baba yako uweze kujua. Ukisikia mahali panahubiriwa utajua kabisa huyu ni baba, ni baba yangu huyu, maana yake ni Mungu wangu huyu. Simenielewa? Hiyo ndio kazi. Anasababisha watu waisikie sauti ya Mungu, ya baba yao. Ukisikia mahali utajua hapana, anayeongelewa hapa sio baba yangu wa mbinguni. Unajua anayeongelewa huyu ni mwingine. Na neno la Mungu linasema kondoo wanaijua sauti ya mgeni. Soma mahali hapo, soma Yohana 10.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ndio.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ndio.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Ndio.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara.
Ndio.
Wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema. Nao walio wangu nawajua, na wao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Ndio.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Ndio.
Nao hao nao imempasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo sa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Ndio.
Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa.
Umeona hapo eh? Kondoo wangu wanaijua sauti.
Sasa kazi ya mtumishi wa Mungu ni ipi? Kazi ya nabii ni ipi? Kazi ya mtume ni ipi? Kazi ya mwinjilisti ni ipi? Ni kufanya watoto waisikie sauti ya baba yao, wake waijue. Angalia leo imekuwa tofauti. Leo maana yake imekuwa tofauti. Watu make wanawasikilizisha sauti ya baba mwingine. Ndio maana mwenye akili timamu, kondoo mwenye akili, ndio maana unasema kondoo mwenye akili timamu, yeye anajua sauti ya mgeni, anajua sauti ambayo sio ya baba yake, tena haifati. Simenielewa eh? Kondoo huyo anajua kabisa huyu sio baba yangu anayezungumza. Sasa watu imekuwa ni fashion, maki watu wamejikita tu na kusemesha mapepo, mizimu, uchawi. Sasa kazi, angalia, maana yake imekuwa ni nyingine, ni ngumu kumeza, ni ngumu kumeza. Mungu akusaidie. Ni ngumu kuimeza, inahitaji Panadol na aspirin wewe umeze, unahitaji usukumizie na maji. Sikiliza,